Sisi ni viongozi wa timu ya mpira wa miguu. Timu yetu ilishiriki ligi ya mabingwa wa mikoa kituo cha Morogoro. Tulikata rufaa dhidi ya timu ya Namungo, lakini majibu ambayo tuliyapata kwenye vyombo vya habari kwa malalamiko yetu dhidi ya kamati ya mashindano ni kukosa rufaa, kukosa kusoma rufaa ya stendi dhidi ya timu ya Namungo iliyemchezesha mchezaji Emmanuel T Mwanga ambaye kwenye usajili wa timu ya kurugenzi ya ligi daraja ya kwanza alitumia jina la Imani Vamwanga. Kanuni ya 8 sura ya 3 taratibu za mchezo kifungu namba 25 kinasema iwapo itathibitika bila kujali kukatwa ama kutokatwa rufaa kupitia taarifa za mchezo za kamisa kwa njia yoyote kuwa timu ilimchezesha mchezaji ama wachezaji ambao si halali au ni batili kiusajili, timu hiyo itapoteza mchezo na ushindi kupewa timu pinzani. Lakini cha kushangaza tumekata rufaa, lakini majibu tuliopewa kwamba timu ya Stendi Misuna ndiyo ilinyang'anywa pointi ambayo imelalamikiwa na timu ya Makumbusho, lakini Stendi ya Bagamoyo haikupewa pointi na tunaambiwa tumepeleka malalamiko, wakati sisi tuliandika rufaa na benki tumelipia. Hii ndio rufaa yetu ambayo tuliokata na imepokelewa na katibu wa chama cha mpira mkoa wa Morogoro ambaye ndio alikuwa msimamizi wa kituo cha mashindano. Lakini pia tuna risiti ya benki ambayo tumelipia ada ya rufaa shilingi 300,000 ambayo tumelipia. Lakini cha ajabu tunaambiwa tukata rufaa, kwa ametutupilia mbali malalamiko yetu. Lakini pia stendi ya Bagamoyo iliandika malalamiko dhidi ya stendi Misuna kupitia kamati ya mashindano ya TFF kwamba stendi Misuna iliwachezesha wachezaji ambao si halali kama ilivyotokea kwenye Namungo. Iliwachezesha wachezaji, kuna mchezaji anaitwa Alfred John Lazaro kwenye alichezea timu ya ligi daraja ya pili ya Singida United, lakini alitumia jina la Adolf Anthony na uthibitisho upo kwamba alisajiliwa Singida United. Pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Costa Brian, huyu amechezea ligi ya kurugenzi ya Iringa, lakini kwenye ligi daraja ya kwanza ametumia jina la Brown Chalamila. Mchezaji mwingine alikuwa anaitwa Hami Mayombe, lakini kwenye kituo chetu cha Morogoro alitumia jina la Stanley Masangila. Kushangaza, timu ya Makumbusho imepewa pointi 3, sisi stendi hatukupewa pointi, wakati uhalali kuwa kwa mujibu wa kanuni za TFF nasi pia tulistahili kupewa pointi kwa sababu sisi ndio tulianza kupeleka malalamiko dhidi ya stendi Misuna kwa kuwachezesha wachezaji wasio halali kwenye ligi ya mabingwa. Cha kushangaza pia kosa walilofanya stendi Misuna mpaka kunyang'anywa pointi ndilo walilofanya timu ya Namungo kwenye kamati ya mashindano, lakini TFF maamuzi waliyatoa, nyie vyombo vya habari ni mashahidi, mmepewa waraka uliotoka TFF kwenye kamati ya mashindano ambayo nasema Makumbusho imepewa pointi 3 dhidi ya stendi Misuna. Stendi Bagamoyo haikukata rufaa, imepeleka malalamiko, kwa hiyo hatukupewa pointi wala jibu, kwa kuwa tuliandika kwa maandishi nasi tulistahili kujibiwa kwa maandishi. Lakini timu ya Namungo imepigwa faini ya shilingi 500,000, hawakunyang'anywa pointi. Kila mchezaji aliocheza Imani Vamwanga. Rufaa Tumekatia rufaa Namungo kwa kosa kama hili alilofanya Stendi Misuna. Cha kushangaza, pesa zimelipwa, rufaa imepokelewa, lakini haikusomwa. Leseni za usajili, kamati ya mashindano imekuwa wababaishaji. Tumelipa pesa za leseni shilingi 90,000 na risiti hapa, lakini cha kushangaza tumelipa mwezi mmoja kabla, mpaka tunaanza ligi, mpaka ligi inaisha, leseni hatukupewa. Risiti hapa ya Tanzania Football Association tumelipia 90,000 kwa ajili ya leseni za wachezaji, lakini leseni hatukupewa. Ni jinsi gani TFF ilivyodhamiria kutufanyia ubabaishaji kwa ajili ya kuipandisha timu walikuwa wanaitaka. Lakini wengine, timu ya Stendi ya Bagamoyo ilikuwa icheze mchezo wa tano na Muheza United. PM ilifanyika, taratibu zote za mchezo zilifanyika. Cha ajabu, muda wa mchezo ulikuwa uchezwe saa 8 mchana. Timu ya Stendi inaingia uwanjani, ndio tunapewa taarifa mchezo hakuna, sababu wachezaji wote wanaumwa, wapo chini ya kantini, wamepatwa na kipindupindu. Lakini cha kushangaza, siku moja kabla baada ya kuahirisha mchezo wetu, mchezo uliofuata Stendi Muheza United wakacheza mchezo na Stendi Misuna. Baadaye baada ya kucheza mchezo huo wakaandika barua ya kujitoa. Mpaka sasa kamati ya mashindano haijatoa tamko lolote juu ya mchezo wetu na Stendi na Muheza, ambayo kanuni za mchezo ziko wazi. Hayo ni malalamiko yetu dhidi ya kamati ya mashindano ya TFF.